Mambo uko poa? Merry Christmas and Happy New Year kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, ingawa mmeninyima mialiko ya kuja kula pilau katika majumba yenu, but si mbaya. Kikubwa zaidi mnaendelea kufuatilia stori zetu, hicho ni kitu kikubwa sana chenye thamani. Sasa nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize Njomba Nchumali. Diamond Platnumz ametupa jina jipya la kumuita Harmonize, anamuita Njomba Nchumali. Sasa Harmonize bwana kwa mara nyingine amechomoa betli na baadhi ya watu wakaanza kumrushia maneno mazito. Hii ni baada ya kujipendekeza tena kwa mara nyingine kwa WOLPER Stylish. Kitendo ambacho Harmonize amekifanya kwa WOLPER kimezua gumzo katika mitandao. Baadhi ya watu wakaanza kumtukana kweli kweli, wakamwambia ifikie wakati Harmonize basi ujielewe. Yaani we kila siku unaanzisha mambo ili mradi tu mtu aanze kukujibu, mjibizane, uonekane tena unaonewa, lakini wewe ndiye unakuwa mwanzilishi wa haya mambo. WOLPER akija kujibu watu wanasema WOLPER ni mkorofi, WOLPER ana majibu mabaya, sijui nini, lakini kumbe mshari anakuwa ni Harmonize. Sasa alichokifanya Harmonize ni kitu gani? Kaa na mimi hapa niweze kukuelezea uweze kujua imekuwaje kwanza, kwa sababu mambo ya Christmas yamekuwa mazito kweli kweli. Harmonize kupitia Insta story yake alikuwa akishow love kwa baadhi ya mastaa wa kike kutoka hapa nchini Tanzania katika kuwatakia heri ya Christmas wale wanawake ambao yeye amewaona ni special kwake. Sasa miongoni mwa wanawake ambao ameweza kuwatakia heri kupitia Insta story yake na WOLPER Stylish alikuwemo. Sasa ajabu si kwamba kushow love kwa WOLPER, ajabu ni kile ambacho kilitokea kati ya Harmonize na WOLPER siku kadhaa zilizopita, mpaka kutoleana maneno machafu katika mitandao, kuaibishana, kudhalilishana kule. Kama uliona WOLPER alitoa mambo ya ndani ya Harmonize ambayo tulikuwa hata tuyafahamu. Sasa watu walijua Harmonize basi atakaa mbali na WOLPER ili maisha mengine yaendelee, lakini alichokifanya Harmonize ni kwamba ameendeleza kile ambacho kilitokea huko nyuma. Kupitia Insta story yake alianza kushow love kwa Tanzanian Sweetheart, akamposti akiwa amevaa gauni lake jekundu, amependeza kweli kweli, akaandika Merry Christmas Women Power, akamtagi pale WEMA Sepetu, alikuwa na ile hashtag yake ya Women Power. Alivyomaliza kwa WEMA Sepetu, mtu aliyefuatia alikuwa ni Kajala Masanja, naye pia akamwandikia vile vile. Aliyefuatia alikuwa ni Irene Uwoya, akamwandikia vile vile. Aliyefuatia akawa ni AUNT Ezekiel, akaandika vile vile, kwa sababu unafahamu AUNT Ezekiel ni shemeji yake. Akafuatia kwa shemeji yake ambaye ni Hamisa Mobetto, lakini pia akaenda kwa Shilole, akaja kwa Faiza Ali, akaja kwa Mama G Elizabeth Michael Lulu. After hapo ndipo ambapo akaweza kumposti WOLPER Stylish. Ameruka watu takriban kama 8 hivi, wa 9 akawa ni WOLPER Stylish. After WOLPER akaenda kwa Mimi Mars, akaja kwa Lamata, Jacqueline Mengi, Dola, Mwengi, Menina, Gigy Money, Irene Paul, Miriam Odemba, Ambalulu, Shemsa Ford, Lulu Diva, Mwasiti, Nai pamoja na Skyna. Asilimia kubwa hapa nimewaona waigizaji wa filamu, lakini pia kuna wajasiriamali kama vile kina Jacqueline Mengi, kina Faiza Ali, lakini pia huyu Mwengi ni shemeji yake mzazi mwenzie na Mose Iyobo, lakini pia kuna kina Shemsa Ford, kina Mwasiti, kina wafanyabiashara kama kina Skyna. Sasa haikuwa tatizo kuona ameshow love hivyo. Kwanza ni kitu kikubwa sana, kitu kizuri ambacho ni kama ameonyesha ku appreciate wanawake ambao yeye anahisi kutoka kwake ni wanawake wapambanaji, ni wanawake ambao wanajituma. Lakini point ya kumweka WOLPER pia katika lile kundi ndio ambayo imezua gumzo na kupelekea yeye kuweza kutukanwa maneno mazito na mashabiki. Watu wamemfurumushia mvua ya matusi wakisema kwamba kwa nini hajitambui, kila siku amekuwa akijipendekeza kwa WOLPER. Watu wanatumia lugha ya kujipendekeza. Sasa baada ya Harmonize kuposti vile, baadhi ya watu walikuwa wakireply zile posti zake, wakiriposti. Mtu kama AUNT Ezekiel nimeona mtu kama Kajala, nikaona pia kwa Mama G, nikaona pia kwa Lulu, nikaona kwa Faiza Ali, lakini pia Jacqueline Mengi nimeona pia kwa Gigy Money pia ameriposti, na wengine nadhani watakuwa ameriposti kwa muda ambao mimi nilikuwa na screenshot walikuwa bado hawajaweza kuriposti wengine. Mtu kama Hamisa itakuwa ngumu kuriposti, si unajua ule ushemeji wa Chibu na hapo katikati Chibu na Hamo hawapatani. Hamisa anaweza kawa mzito kidogo kuriposti, lakini sijui, ni kitu tu mtu ameamua kushow love, sio kitu kibaya. Lakini sasa watu wanasema sio kitu kibaya.
Lakini kwa WOLPER wamekichukulia ni kitu kibaya, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Harmonize siku ile alizungumza maneno mazito jukwaani, akamzungumzia WOLPER, akasema kwamba WOLPER alikuwa akimtaka bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, anamtongoza, anamwambia mimi nataka nikuzalie mtoto mwingine baada ya Tiffah kuzaliwa. Kipindi hicho hata kina Nila hawajapatikana. Kwa hiyo kile kitendo Harmonize kikamuuma, na Harmonize akazungumza kabisa kwenye interview, alikuwa Dodoma kwenye Jipoze Concert, akasema WOLPER alikuwa ni mdangaji mkubwa tu. Harmonize amempa mtaji wa milioni 30, lakini WOLPER akawa na mwanaume sijui na hicho kitoto chake kinani Rich Mitindo sijui nini. Akazungumza mambo mengi sana. Juzi kati tarehe 6 Disemba kwenye kumbukizi ya kuzaliwa ya WOLPER, WOLPER akaulizwa kuhusiana na yeye kutoa maneno makali baada ya kusemekana kwamba Harmonize alimpa mtaji. WOLPER akasema anaitoa wapi pesa ya kunipa mimi mtaji? Au alienda kuuza sehemu ya mwili wake, alienda kuutoa kama biashara, kufanyiwa vitendo vichafu labda apate zile pesa. Hana pesa ya kunipa. Mi Harmonize ndo nimemtoa tongotongo. Mi Harmonize ndo nimemuingiza mjini. Mimi anasema nimemtaka Diamond, akati mimi nimemjua Diamond before yeye. Mi nilienda kwao nimelala chini. Kama angekuwa na pesa hizo milioni 30, kwa nini hakununua kwao vitanda tukalala chini? Mimi kwao nimepikia jiko la kuni, kwa nini hakununua gesi? Kwao tunalala giza, kwa nini asingevuta umeme kama ana pesa? Alikuwa hajui lolote wala chochote. Shower gel, sabuni ya maji ya kuogea, yeye akajua ni mafuta, anaanza kupaka. Mpaka mimi namzuia, namwambia baby, hiyo ni shower gel, sio mafuta. Umeona? Alikuwa hana analolijua sijui nini. WOLPER alizungumza mambo mazito sana ya Harmonize ambayo watu wengi kwenye mitandao waliona WOLPER unaenda mbali zaidi pia, sasa usiingize familia sijui nini. Na WOLPER mwenyewe akasema kwamba kama angekuwa hamuheshimu mama yake Harmonize, aiheshimu familia Harmonize, angezungumza mambo mengi sana ambayo anayajua. Kwa hiyo akasema kwamba Harmonize atakuwa anavuta bangi ndio maana anaropoka vile. Maneno yakawa mengi kwenye mitandao, wakachambana. Hatimaye WOLPER akashika 50 zake akawa bize na mpenzi wake Rich Mitindo. Sasa imezua gumzo kiukweli leo kumuona tena Harmonize, mtu ambaye alimzungumzia siku ile vibaya, leo anakuja tena kumtakia heri ya Christmas. Watu wakasema hapana bwana, yani huu ni utoto. We kila siku ukiona watu hawakuzungumzi unataka uzungumzwe. Kwa hiyo wengine wakasema anatafuta kiki sijui nini. Tukapita na comment, alafu utaniambia kwa upande wako alichokifanya Harmonize ni kitu kibaya kama ambavyo watu wamekuwa wakimtukana kwenye mitandao. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Tupite na comment za watu wengine. Kuna huyu alisema kwamba Konde na Uchebe ni mapacha wasiofanana. Kwa sababu Uchebe pia bado anaendelea kumtafuta Shishi Sumone, juzi kati alimposti. Huyu mwingine akasema kwamba anatafuta kiki. Mwingine alicomment akasema kwamba Njomba Nchumali kwenye ubora wake wa kiki. Mwingine akasema kwamba anateseka huyu, Konde na Uchebe ni mtu na ndugu yake. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba sasa hivi tutatafuta kiki kwa kila namna, maana hizi mashine zilizotoka ana kazi ya kufanya. Mwingine alicomment akasema kwamba huyu mtu nyie hana tofauti na Uchebe. Na mwingine alicomment akasema mjomba Nchumali bana anatapatapa utafikiri mfamaji. Mwingine akasema kwamba anahangaika kama mwali, yani huyu na Uchebe ubongo mmoja ila vichwa tofauti. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba Hamo baada ya WOLPER kueleza ukweli kuhusu maisha yake, hatimaye nafsi imemsuta, kaamua ajisafishe kwa kujipendekeza. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Christmas ni sikukuu ya kusameheana, labda ameamua kuomba msamaha kwa namna yake. Kwa hiyo baadhi ya watu walikuwa wakimpongeza wakisema kwamba kama angeamua kuposti wote hawa ambao amewaposti na watu wasingemuona WOLPER katika hiyo posti, wangesema Hamo ana chuki na WOLPER, Hamo ana nini. Lakini katika kufanya hivyo ameonyesha ni kwamba hana chuki na WOLPER, hana ugomvi naye, hana ubaya naye, yeye ameamua tu kushow love. Ni vile kama WOLPER atapokea, basi tusubiri kuona kama WOLPER anaweza kuriposti ile posti ya Hamo kama ataweza, lakini au ni kitu gani ambacho Hamo atakizungumza. Lakini komenti za kumtukana zimekuwa nyingi, zingine inabidi tuweze kujizuia kusoma kwa sababu mengine yanakuwa ni matusi mazito. Kwa hiyo story imekuwa kubwa sana, nikasema si mbaya tupige story mbili tatu. Kwa upande wako unachukuliaje kitendo cha Harmonize kushow love, kumtakia heri ya Christmas WOLPER, na ukizingatia walikuwa katika mtafaruku mzito wa kurushiana maneno makali mazito mazito na kusemana vitu ambavyo ni vya ndani kabisa, tunaweza tukatumia lugha ya kuchafuliana, kwa sababu kitendo cha Harmonize kusema WOLPER alikuwa akimtaka Diamond Platnumz ameshamchafulia image. WOLPER yale majibu aliyotoa kwenda kwa Harmonize pia kisha mchafulia image.
Kwa hiyo wameharibiana, wamechafuliana, lakini leo tena Harmo anarejea kuweza kushow love kwa WOLPER. Unachukuliaje kitendo hicho? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi. Unaweza pia kunifuatilia kupitia Instagram page yangu, natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Tuendelee kupiga story nyingi kabisa. Wengi mmekuwa mkiomba nambari yangu ya simu, lakini ukinifuata kule DM itakuwa rahisi kukupatia. Huku YouTube inakuwa ni ngumu kiukweli, watu ni wengi, inakuwa sio rahisi kutoa nambari ya simu. Merry Christmas and Happy New Year to everybody ambaye amekuwa akifuatilia YouTube channel yetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.